Kambake ndani huku nisikilizia nje milio.
Wewe achana na kifimbo hiki. Tulia.
Mbake.
Nenda wewe, unasubiri nini?
Wewe.
Ubakaji ni kosa kisheria na adhabu yake ni miaka 30 jela. Warabuni kule unapigwa mawe unakufa au unanyongwa kabisa. Sasa mchukue huyo binti, nenda naye kambake. Mimi nakusubiri hapa. Mguu mosi mguu pili, tutakwenda na wewe mpaka kituoni. Nitakuwa shahidi namba moja wewe binti. Nakusubiri, nenda.
Mama. Mnaona watu wenu mnawakaribisha karibisha nyumbani, wanakuja wanaharibu plani na malengo ya maisha. Mtu unataka tumtengenezee maisha mapya, wewe una haya basi kikombe vunja wewe mama. Watu gani mnaona mama mambo yenu haya?
Dunia ina mengi na mengi huwezi kuyajua kama hajakukuta. Alipofariki wake
Na we mama wewe nakuheshimu sana. Tena nakuheshimu kweli kweli.
mrembo kipofu, mrembo kipofu, mrembo kipofu.
Kuwa makini.
Oh, sikia, nimekwambia acha fujo. Mbona unashindwa kunielewa? Hii miji ya watu. Mbona unapenda kufanya fujo? Atondo.
Dunia ina mengi na mengi huwezi kuyajua hajakukuta.
Vipi? Hebu kwanza njoo hapa. Wewe leo nikutolee uvivu. Bwana sikiza nikwambie ndugu yangu. Ehe. Shida nini una maana unaingia tu humu kama kwako, unakuja tu kama kwako. Shida nini?
Mimi nimekuja tu mara moja, nataka nikutane tu na Mwania, nina mazungumzo naye kidogo, si unajua.
Ah, wewe bwana. Ushachelewa. Ushachelewa. Sikia nikwambie. Kama hajakwambia mimi nakwambia ili ujue. Umeelewa? Siku ya juzi tu tumepokea barua ya Mwania, mchumba wa mtu katolewa barua juzi, na aliyetoa barua na mjomba ana hela yule, barua na mahali hapo hapo. Mtajua wenyewe shilingi ngapi, mtajua wenyewe titi milioni 10. Kwa hiyo sasa hivi yule ni mchumba wa mtu. Umeelewa? Sasa hivi pambana unavyoweza, yule ni mchumba wa mtu na tushakula barua na hela juu. Na mimi kama unavyojua mimi ndo mzazi hapo ndani. Kwa hiyo safari zako sasa hivi hapa zifi mwisho. Umesikia? Afu kiachana na huyo sasa. Huyo alotoa barua, kuna mwingine huyo dokta. Umeelewa? Afu kuna mwingine boda boda mmoja yule naye. Namuona sana hapa. Ila wewe peke yako tu unakuja hapo unajitesa na miguu mara hivi unateseka mjomba.
Okay, fine. Mimi nimekuelewa vizuri. Nimekuelewa? Nimekuelewa. Sasa so swala ni mimi ushaniambia tu mchumba wa mtu ametolewa barua, si boda boda, yote sawa. Ila nipe nafasi kidogo tu niweze kukutana naye, nizungumze naye. Kama vipi naomba uniitie hapa.
Hizo sasa dharau. Hizo huko unavuka mipaka. Tena mipaka kweli kweli. Yaani mimi nikuitie dadangu. Kumbuka yule binamu yangu nyama yangu, mimi mwenyewe naweza nika sitaki. Tena awe unaweza ukaenda na wewe.
Sasa mbona unakuwa na hasira?
Mbona umeongea vitu vigumu vya kuniumiza, lakini mimi sikuumia, nipo sawa.
Sawa.
Na sasa wewe kama hutaki kunitia, basi sio mbaya, sio kunitia, basi mimi naomba niende mwenyewe.
Oh, sikiza, sikiza.
Sasa wewe mtoto kwani
Jikataa, jikataa. Wewe sikiliza. Wewe usilete maisha hayo. Wewe mtu mzima ujue. Wewe mtu mzima. Mwangalie mweusi ti kasufuria za wagogo. Sio mgogo huyu, king'ang'anizi hivi. Nenda babu. Huyu dada yangu na angekuwa mzima huyu. Hakuna cha barua wala nini. Unafiki tu kwenye mahusiano ya watu, unafiki tu.
Ile kwake vita. Sishangaze kaka dada, hakuna anapenda shida, tamaa za mali zimewadaa, hawajali hawazi, roho zimewageuka.
Kwa hiyo Mwania, umeamua kunidhalilisha, umeamua kunitukana mbele ya mamaangu, mbele ya kakaangu, kweli? Afu naniita mimi malaya? Mi malaya Mwania?
Lakini huo ndo ukweli na hujawahi kabisa kupingika, na hakuna mtu ambaye asiyelijua hilo jambo lako. Kila mtu anajua,
Sasa sikia, dokta siku ile alikutetea, salikutetea eh? Nitahakikisha unabakwa.
sio kama alinitetea. Huo ni ukweli halisi, na hata kama ikifanikiwa mimi nikabakwa, sheria ipo, ni lazima wataadhibiwa hao watu watakaonifanyia hilo jambo.
Unasemaje wewe? Wewe nitakuja kukuua mimi, umesikia wewe? Nitakuja kukuua.
Alipofariki wake dingi, kwenye dimbwa katumbukia, na mateso ya ile kwake vita. Sishangazi kaka dada, hakuna anapenda shida, tamaa za mali zimewadaa, hawajali hawazi, roho zimewageuka. Hatamani kuishi, mengi yamemzidia, kukicha kwake mipya mikosi.
Hivi kwa nini unapenda kunitisha mizigo ya dhambi?
Mrembo kipofu, mrembo kipofu, mrembo kipofu,
Hawajawahi kukubali ukweli, hata kama ningewaambia mara ngapi. Ni kwa nini ni mimi kila kitu? Kwa nini? Kwa nini?
Mume wangu.
Niache Mwania.
Mwania? Mwania ni nani mume wangu? Eh? Mwania ni nani?
Kwani nimetaja Mwania?
Mwania ni nani? Mume wangu, Mwania.
No, mke wangu, wakati mwingine jaribu kuwa unasoma nyakati za mumeo, anapitia kipindi gani. Nahisi sipo sawa.
Kwa kama upo sawa, Mwania ndio huwa anakuliwaza mume wangu. Eh? Ila ni nini?
Okay, mtu pekee ambaye anaweza tukashare naye idea na hisia ni wewe mke wangu, lakini nadhani kuna baadhi ya nyakati natakiwa unipe uhuru wa kuweza kufikiria peke yangu. Sio kwamba namaanisha na kudharau, hapana, lakini nadhani hili jambo binafsi linalonisumbua mimi.
Kama umepatwa na mawazo, ni nani wa kukushauri wewe? Ni mimi au Mwania? Naomba uniambie Mwania ni nani yako.
Sikiliza mke wangu, nikwambie, wakati mwingine ukinikuta sipo sawa, jaribu kunielewa.
Kwa hiyo Mwania ni ana maana kwako kuliko mimi mume wangu. Ndio maana nakuita mume wangu uko mbali, eti Mwania. Mwania? Hapa baba, naomba uniambie Mwania ni nani? Yaani sitaki chochote, nataka kujua Mwania ni nani.
Nisikilize, naomba utoke uniache na uhuru.
Yaani Mwania ni bora kuliko mkeo.
Nasema toka.
Natoka.
Naomba uniache, siko sawa mke wangu. Kwa nini unielewi?
Nakuacha.
Naomba uniache. Ah.
Mrembo kipofu, mrembo kipofu, mrembo kipofu, mrembo kipofu.
Jamani, karibuni.
Asante sana, tunashukuru. Sijui za hapa.
Si hapo wazima tu. Sijui utokako huko.
Huko sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wazima wa afya, hapa kuchi pana kucha. Dada, sisi tumekuja hapa sio wakaji sana, kwa sababu kuna dawa anatumia huyu mdogo wangu, alafu tutarudi tena kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa hiyo tunakaa kama wiki moja tu, sio wakaji sana. Tumekuja kutembelea na pia tumekuja kwa ajili umuone dogo.
Sawa, nashukuru. Vipi lakini mdogo wangu?
Nzuri. Huu mji una wachawi sana. Huu mji una wachawi sana sana, ila mimi nitapambana nao. Kwa kuwa mimi nipo hapa, nitapambana nao.
Kaka, mbona sielewi?
Dada, mimi mwenyewe nashindwa kuelewa hali yake, mbona ipo vizuri tu na dawa zinamsaidia. Sasa hivi kaacha kukimbia kimbia, kulopoka ovyo. Mimi mwenyewe nashindwa hata kuelewa.
Mbona sielewi? Wachawi. Nitapambana nao. Hii ikoje ikoje? Na wakati huo ushaniambia huyu ni mzima na amepona kabisa. Mimi mbona sielewi? Na kaka, unajua unafahamu kufika. Hii eneo letu. Eneo letu ni mauzauza. Afu kuangana ni mtoto mdogo sana. Kaka, kuwa naye makini mdogo wetu.
Ah, Zulu sio poa sana. Unajua nini mwanangu? Mimi nilienda moja kwa moja pawa kina Mwania. Na nilipofika kina Mwania, bahati nzuri yakutana yule kaka yake yule Dati Rasta. Ah, jamaa alinipiga mikwala mingi sana. Alafu mwisho wa siku Dati alinichana kuwa yule Mwania ni malaya sana. Na aligoma kabisa mimi kukutana naye. Malaya, sijui wanaume kibao, mabodaboda, sijui nini. Na mwisho wa siku anasema kuwa kuna mwanaume ametoa barua na ameshatoa mahali muda wote demu anaolewa. Najua nimechoka sana, alafu sijaelewa nini cha kufanya. Na uwezo wa kukutana naye sina kwa sababu kama wanamlinda hivi. Asijui nifanyeje mwanangu.
Ah, fantastic. Sikia man. Kuna kitu nataka tukifanye yani. Yaani kuna mpango nataka niuseti. Unajua mimi na Dati mshikaji.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nitaenda kuna mpango fulani nitauseti pale. Afu nitakuja kukutonya. Yule ndio yani pale natakiwa tumteke. Ushanisoma? Yule tumteke Umeona? Alafu mtakapokuwa mko wawili sasa ndio utajua mnajenga vipi yani. Lakini kwa wakati huo utakuwa ushamteka tayari. Kwa hata kama akija kurudi pale anakuwa yule tayari ameshakuwa hostage wako.
Mimi nimekubali mwanangu. Bonge la wazo. Bila hivyo hatuwezi kumpata kwa sababu jamaa wanamfungia ndani. Ya. Okay, poa mwanangu.
Huku umefuata nini?
Mimi nikuulize huku umepata nini?
Uniulize mimi?
Ndio.
Wakati mimi nimekuja kwenye mzimu wangu.
Mzimu wako huko?
Nakushangaa wewe.
Mzimu wangu nimekuja kuomba nirudishie mfuko wangu.
Hivi ingelikuwa huu mzimu wako, kwa nini mkoba huko nao? Eh? Huu sio mzimu wako, huu mzimu wangu mimi. Mizali mkoba ninao mimi, basi huu ni mzimu wangu. Nishachukua mkoba wako na mkoba wangu na vitu vyangu nishachanganya, natibia watu ili kuwaokoa maisha yao. Unaniambia huu mzimu wako? Najielewa kweli?
Mkoba utanirudishia kwa mikono yako huku ukisota na kunipigia magoti. Mwenyewe utarudishia, ule ni mkoba wangu nilokabidhiwa na hawa.
Nakwambiaje? Mimi wewe hutoniweza kwa chochote. Na huna nguvu za kunishinda mimi. Mimi nina nguvu. Hutoniweza.
Mkoba wangu mimi, alafu nizuru mimi. Utanipa mkoba kama ulivyopokea.
Nakwambiaje? Jaribu uone, na kama unabisha nitakuzimisha sasa hivi. Mimi huniwezi. Mimi ni mtu mwingine. Umenielewa? Sahau kwenye mkoba. Kwa hiyo.
Wewe mkoba wangu utarudisha tu kwa mikono yako miwili. Mimi na nguvu kuliko wewe. Usione unatamba tu.
Ah, twende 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 twende, njoo njoo njoo. Nimekushika mkono mti wa nini tena naye mazoea na tabu wewe. Simama. Ah, twende. Sasa mimi nakutoa out leo. Umeelewa? Sio kila siku tugombane gombane bwana, wewe binamu yangu bwana nini? Unasikia?
Sawa kaka, naamini mazingira yatakuwa ni mazuri sana, alafu natamani ningekuwa naona.
Usijali, mimi ndo macho yako. Kuwa na amani.
Ni sawa, lakini nahisi na kiu. Unaonaje ukinipatia maji kwanza nikanywe, kisha tukaendelea na safari yetu?
Basi dakika moja nisubiri. Umeelewa? Dakika moja.